Yeah.
Na yani umemwonaje? Yani ni mtu aina gani? Unajua sisi tunamuona tu kwenye TV Papa Fololo, Koffi Olomide na nini, lakini umekaa naye kama hivyo, amekuja akiwa ni mgeni wako. Ni mtu aina gani?
Ni yuko very humble kwa sababu yani mimi nilikuwa naona kama zile siku ambazo yupo, yani kama roho yangu ilikuwa juu juu hivi, naona Mungu wangu siku haziishi tu kwamba njoo nyumbani nitapika chakula iwe kitofauti. Sikutegemea kama angekubali kuja nyumbani kwangu kwa msanii mkubwa kama yeye na kula pamoja na kuset studio na kukubali kuingiza tena vocal kwa mara ya pili tena.
Kwa mara ya pili.
Yeah.
Na ulivyomwambia kwamba turudie wimbo
Alikataa. Mara kwanza alikataa. Akasema no, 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 no. Ile ile ni nzuri, sio nini. Nikamwambia ile wewe umeimba kule, nimeimba kule. Let's try tuwe na vision mbili. Hii vision hii na vision hii, alafu tutaangalia producer basi. Then tukafanya, tukashangaa tu tunabonda kiweka neno hili nimeweka hili, tunaongeza hichi, tunarudia, yakawa mazuri, yes.
Mambo yakawa. Sawa, nataka kufahamu kwanza kabisa message ya huu wimbo ambao tunausubiri kwa ajili ya kusikiliza saa 6, hasa message ya wimbo ni nini? Lengine ambao nataka kufahamu, alivyokuuliza Gea, umekutana naye vipi na nini mpaka akaja, inanipa tafsiri ya kuona uko vizuri sana. Kwa nini wewe haukuenda? Kwa sababu nahisi kama ungepunguza vitu vingi kuliko yeye kuja. Na mara nyingi pia wasanii mnapomaliza mnatuambia kwamba wimbo huu umegharimu kiasi fulani, wimbo huu umegharimu. Nataka kufahamu vile vile kuanzia kuja, kula, jumlisha hadi chakula, jumlisha kila kitu, usafiri mpaka huu,
Usafiri, malazi,
Sio kitu kidogo. Sipendelei sana kusema amount, lakini niko so proud na hili swala. Yaani niko very around kila kitu, video na kila kitu pamoja na yeye ni kama around inaweza ikafika milioni 70.
kuanzia safari ya kuja mpaka
Yes,
kwenda na kurudi,
wimbo unatoka.
mpaka wimbo unatoka, kila kitu.
malipo, hoteli na
Hiyo umejumlisha na video?
Kila kitu.
Na video na kila kitu na kila kitu.
Yeah.
Around milioni 70.
Milioni 70.
mavazi, kila kitu.
Kila kitu.
na mavazi
Kwa hiyo unataka kuniambia unapozungumzia video, mavazi na kila kitu, yote ni gharama yako wewe?
Yeah, ni gharama yangu,
Yeah, okay.
mgeni wake.
yeah.
Kila kitu ni wewe.
Mavazi nilikuwa natamani kujua nani aliwezesha kwanza kwenye mavazi na jinsi yule baba anavyotupiamo.
Wengi wanasubiri kusikia sauti ya malkia huyu ambaye anaitwa Anjella, ambaye amefahamika juzi juzi kwa sababu alivyo trendi na Harmonize.
Hilo pia lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Lakini hopefully yeye na Noeli stylist ni marafiki kwa sababu washafanya kazi. Kwa hiyo nilipomwambia anayekuvalisha ni Noeli, akasema okay, okay, okay.
Na kama huja subscribe katika channel yetu pendwa ya The Wave, fanya hivyo, kwa maana hii ndio channel pekee inayokupa stori zote za ma celebrities ambao unawajua.
Namjua. So nikawaacha waongee wao. Kwa hiyo Noeli yeye akanitumia, amependa hii, ametaka hii, ametaka hii. Hadi alipokuwa nguo zake zilikuwa zimeshaandaliwa kabla hata hajaja.
Na kila muda unapotizama video zetu, basi tunaomba uzitazame mpaka mwisho, ndio utakuwa umetupatia full support.
Alipofika akafanya fitting, akapenda tena na nguo nyingine. Kwa hiyo
Asola Yonagoba amemzungumzia Noeli, ni moja kati ya mtu ambaye natamani sana siku moja kuzungumza naye kwa sababu nimeona akivalisha watu wengi, master wengi sana, na anaweza akakuwa
Asante kwa kunipa muda wako. Hii ni The Wave, subscribe.
Nilikuwa nazungumza mmoja wapo namsikia kwa mbali hapa. Kwenye milioni 70.
kwamba
Kwa hiyo namuona vipi huyo Nagoba huyu.
anatamko kwenye milioni 70, wewe unataka kusema nini?
Nandy, mimi nina swali, nilikuwa nasikia ulikuwa unamjibu Gea wa alipokuja mara ya kwanza Koffi hapa, wewe ndio ukasikia na upenda wimbo wako anaoimba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukisema kwa Tanzania Nandy ndio msanii wa kwanza kufanya collab na Koffi, tutakuwa sahihi au sio sahihi?
Yeah. Siwezi kusema uko sahihi au uko sahihi kwa sababu sijui.
Wewe ulichelewa kutoa, lakini ndio
Bongo Flava. Na cha
Yes.
ulikuwa, kwa sababu Koffi mara kwanza anaimba nyimbo yako nafikiri kwenye kipindi cha jioni.
kushangaza zaidi katika wimbo huo, verse ya mwisho na anasema hivi,
Yeah, kivuruge.
Kipindi akawa anaimba Kivuruge.
ameimba na sampuli ya
Mm.
Pale pale ukapata nafasi ya kuwasiliana naye,
Kikongo Kongo hivi, ameweka sauti zile za Kikongo Kongo
Yeah.
ukataka kufanya naye collab, akakwambia we can do even tomorrow.
ambazo zimetoka vizuri katika wimbo huo. Na kama hujaitazama
Yeah.
Lakini mkafeli tomorrow, mkafanya the day after tomorrow.
basi amekuwa Rayvanny tofauti, kwa sababu kuna mtindo ambao
Yeah.
Kwa maana hiyo inanipa picha unafika muda mwingine msanii uwe wazi.
tumezoea kusikia kwa Rayvanny kwa kila nyimbo zake, lakini
Eh.
Nikisema wewe ndio msanii wa kwanza Tanzania kufanya collab na Koffi Papa Fololo, ndio au sio?
katika wimbo huu wa Kiuno basi amekuja na style tofauti. So hii ni The Wave, kama huja subscribe, subscribe ili kupe more updates.
Short and clear.
Ndio. Ndio, yes.
Safi kabisa. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwa Nandy kwa sababu ndio msanii wa kwanza kufanya collab na Koffi.
Sawa. Kuna swali langu nafikiri halijajibiwa katika
Cha kwanza, alafu nilikuwa nahitaji kile ambacho ninakitaka nikipate kwa wakati. Kwa hiyo tulikuwa tunawaza sana, tulikuwa tunatamani kwenda tubadilishe mazingira yawe tofauti, lakini tukasema video mnayoitaka itatokea hivyo, madansa na wataka humo ndani zaidi ya 30 watakuwepo. Yaani nimewaza vitu vingi sana. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiingie gharama na kumleta yeye aje ili tupate kitu better.
na message ya wimbo.
Message ya wimbo ni wimbo wa mapenzi. Unajua tu ni Valentine, ni wimbo wa mapenzi, yes.
Wimbo wa mapenzi.
Leo leo.
Leo leo, yeah.
Kwa
Mapenzi kwenye upande wa dunia.
Kila kitu kiwe leo leo.
Mapenzi kwa humu ndani, yani nimebembelezwa sana.
Sawa. Filamu alizokupa Koffi pale airport tunaweza tukaziona, maana ndo tuko nyumbani hapa.
Zinasilikiki Joseph, umesahau.
Leo utapata nafasi kabla tujaondoka tuweze kuziona. Ndio hiyo ambayo unanukia, ndio hiyo ambayo unanukia hapo.
Tujipulizie weusna, tujipulize kidogo.
Tujipulize. Ndio hiyo ambayo unanukia hapo.
Zipo juu, yes. Hii ni moja hapo na mix perfume nyingi, lakini hii ni moja hapo nimepuliza. Moja inaitwa Baby Girl, nyingine ni Christian Dior, sikumbuki jina vizuri. Yes.
Vizuri mwambie watu wanaweza wakaingia chaka kuzitafuta.
Yeah.
Wa Google.
Tosha, eh? Boxing ya
Angalia nani ulimuomba kwamba lete zawadi au
Yeah. Unajua ninapokuja swala kama hilo lazima na mimi nilizungumzie. Koffi alikuuliza mpenzi wako Billnass alishawahi kukuuliza nikuletee zawadi gani?
tunajua.
Si leo tu ametoka.
Na aliyerushiwa link ile atapenda wimbo ule na atasubscribe, naye pia atamrushia rafiki yake ikiwezekana,
Ndio sehemu ya kumjenga hiyo. Alishawahi kukuuliza kuwa leo nimesafiri nikuletee zawadi gani kama Koffi alivyofanya, au Koffi kaweka utofauti kwako katika maisha yako?
Sasa Koffi ni mgeni kwangu, na Billnass ni mtu ambaye ananielewa, how easy analeta.
na amwambie kwamba ule kijana wetu basi ametoa nyimbo, nyimbo yake ni kali, sikiza na wewe pia
Afadhali.
Yeah.
umsapoti.
Safi kabisa.
Na ifikapo mwisho wa siku, basi kama una marafiki wengi pande za WhatsApp, una
Ana tabia hiyo, kwa sababu tunataka tumjenge. Ana tabia hiyo Billnass.
Sana sana.
marafiki wengi pande za Facebook na Instagram,
Sasa umuone Mwijaku.
Maeneo gani na gani ambayo video imefanyika?
basi utakuta unajinyakulia subscribers 100 kwenda mbele ama
Sehemu moja tu. Imefanyika sehemu moja, lakini ni godown kubwa sana. Tulikodisha godown nzima, yani ni kubwa mno, yani.
chini ya 100. So kizingiti cha YouTube kama
Gani Rogodani?
Liko Ubungo Maziwa.
unaanza, basi kuwa mwepesi kushare kazi zako katika
Wow.
Yeah, Ubungo Maziwa, yes.
social media. Social media ndo itakubusti wewe,
Kwa hiyo Koffi alishuka pale Ubungo Maziwa.
Yeah.
Nilikuwa natamani, nilikuwa nawaza kwa sababu ukiangalia video zako umekuwa ukifanya sehemu tofauti tofauti, Uswahilini, mjini, sehemu za uzunguni na nini.
social media ndo itakutafutia wanajeshi, subscribers wanajeshi ambao watazidi kukusapoti miaka nenda miaka rudi.
Kwa hiyo nikawa napata picha siku ambayo mnakwenda kushoot video, Koffi akiwa ameshuka eneo hilo, kutakuwa kuna hali gani?
Asante kwa kuniazima masikio yako, na hii ni The Wave. Subscribe, tuko hapa kukujuza, na kaa ukifahamu kwamba kila wiki Nijuze YouTube itakuwa inakukujia
Wakazi wa maeneo yale ya karibu walipata nafasi ya kumuona au ilikuwa ni ndani kwa ndani tu?
Hapana, kwa sababu hiyo godown hadi magari yanaingia.
katika chaneli yako pendwa ya The Wave Media.
Kulikuwa kuna very private, yani magari yetu yote yaliingia, kulikuwa kuna wahusika.
Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, na kaa ukijua kwamba YouTube inasapotiwa na social media, na usiogope kuposti kazi zako za kuhofia kwamba fulani ataniona, sitaki ajue
Sasa tunakwenda kuutambulisha wimbo wa Nandy aliyofanya na Papa Fololo Koffi Olomide, ambaye ninavyokuambia siku ya Jumamosi katika mkesha wa Valentine
Yeah.
kama naimba, sitaki ajue kama anafanya hiki na hiki.
yuko hapa, na hiyo kazi utapata nafasi vile vile kuiona wakiwa pamoja.
Kuwa mwepesi, kuwa mwazi, basi utaona YouTube ni rahisi.
Kwa hiyo get ready kwa ajili ya mahaba ya rumba na Koffi atakuwepo hapo hapa hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tumesema 6 juu alama, tunakwenda kusikiliza huo wimbo. Kwa hiyo ambao unatusikiliza kupitia radio, ongeza sauti. Ambayo unatuangalia kupitia Clouds TV, ongeza sauti vile vile.
Na kwenye YouTube channel pia kaa vizuri.
Na kwenye YouTube wimbo huo unakwenda kusikika saa 6 na Nandy atawimba hapa hapa akiwa na vijana wake.